Masha dada yangu, unajua wazi wazazi wetu walipofariki hawakutuachia urithi wowote wenye thamani, hata elimu, ila wametuachia nguvu ili tuweze kukitawala kiza. Enzi za uhai wangu nilizitumia nguvu hizi mpaka pale umauti uliponifika, na sasa hakuna mtu mwingine yoyote wa kuweza kurithi nguvu hizi zaidi yako wewe.
Mbona sijakuelewa?
Chukua! Kapeto, kulikoni? Mbona asubuhi?
Samba, mimi maji yamenifika shingoni.
Kuna nini?
Kuhusu shemeji yako ndiko. Jana aliniaga anakwenda kwa mama yake kulala. Lakini cha ajabu mama yake kaja huku asubuhi. Amekuja kumfuata aende nao shambani kwenda kuvuna karanga.
Usimfikirie vibaya shemeji, huenda njiani kapata tatizo.
Ati kama ingekuwa akapata matatizo ningejua. Lakini
Asante shemeji.
kwema.
Masha,
Kulikoni?
Mwasha. Kapeto kapata matatizo. Sasa nilikuwa nahitaji kutoka kwa sasa, kwa hiyo nilikuwa nataka nimsindikize, kwa hiyo si vyema sana kukuacha peke yako mpenzi wangu.
Tabia hiyo imeanza lini? Na tangu lini wewe ukiwa haupo mimi nikashindwa kukaa ndani?
Ni kweli, lakini naona ingependeza tungeonana kwa muda mwingine, maana nilikuwa natoka na sio vyema kukuacha peke yako mpenzi wangu.
Oh, nikachume mti ule dawa dawa ya pembe ile da. Nikachume mti ule dawa dawa ya pembe ile. Oh, nikachume mti ule dawa dawa ya pembe ile dawa. Emi yenu niza dielo emi yenu niza emi yenu niza ono zaila dawa. Mti ule da dawa ya pembe ule we. Nikachume.
Habari mume wangu.
Nzuri. Vipi mama, jambo?
Nilipata matatizo. Sikufika kwa mama, niliishia kwa shangazi Mwantumu.
Kumbe ulinisikia. Ila ukaandaa script za kunidanganya ili
Kuna maana gani kusema nilikusikia?
Habari mtawala mpya wa giza.
Kuna maana gani?
Kwa sasa huwezi kunielewa, ila ipo siku utanielewa.
Nikwambie kitu Kondo, ndugu yangu.
Una shida gani?
Kiukweli imetokea kuupenda sana uchawi.
Chawi?
Ndio, uchawi.
Una hakika na kitu unachokisema?
Na pia kwa jina la mama yangu Fatima binti Kambo, niko serious. Natamani nije kuwa mchawi.
Chiku shoga yangu. Yaani mwenzio sina hata raha. Kwa maneno aliyozungumza mume wangu inaonyesha wazi kuwa amejua mimi natoka na Samba.
Ndiko shoga yangu, siku zote unapokuwa mwizi kumbuka kuna 40. Na kama kajua hajazungumza chochote cha kukushauri shoga yangu, angalia sija kakuchinjia ndani. Ushauri wangu, rudi kwenu kawaeleze kila kitu, kisha wazazi wako wataamua kama watawaita ili mzungumze yaishe.
Je, wewe unahisi hiyo ndio itakuwa njia sahihi kwangu?
Bila shaka.
Sawa.
Nini kimekuleta?
Masha, kwa nini unaniuliza hivyo? Kwani kuna kitu kibaya kipo nilichokifanya?
Kama wewe hujui, hata mimi pia sijui.
Masha, mimi nakupenda na siwezi kukaa mbali na wewe.
Naomba ukae mbali na maisha yangu.